إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول الله تبارك وتعالى: وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج، ملة أبيكم إبراهيم هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس، فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير. Ndugu zangu wapenzi wa Islam, asema Allah subhanahu wa ta'ala katika mwisho wa surat al-Hajj, asema Allah subhanahu wa ta'ala: wajahidu fillahi haqqa jihadi, na ipiganieni dini ya Allah kama inavyostahili. Huwa ijtabakum, yeye Allah ndiye amekuchagueni nyinyi kuwa katika huu umma, umma bora uliotumiliziwa mtume bora, ulio na kitabu bora. Huwa ijtabakum, yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyekuchagueni nyinyi Waislamu kuwa katika umma huu, ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Huwa ijtabakum wama ja'ala alaykum fi ad-din min haraj, na wala hajakujalieni katika dini uzito wa aina yoyote. Dini hii ya Kiislamu ni dini nyepesi, millat alhanifiyati samha, hanifiyatu samha ni dini ambayo kwamba ni ya tauhidi nyepesi. Millata abikum Ibrahim, dini hii ni mila ya baba yenu Ibrahim. Huwa sammakumul muslimina min qabl wa fi hadha, yeye Allah ndiye aliyekuiteni nyinyi Waislamu katika vitabu vilivyotangulia na katika hii Quran. Huwa sammakumul muslimina min qabl wa fi hadha liyakuna ar-rasulu shahidan alaykum, ili awe mtume ni shahidi juu yenu kwamba alikufikishieni aliyotumilizwa na Allah subhanahu wa ta'ala, yale aliyotumilizwa na Allah alikufikishieni umma wake. Liyakuna ar-rasulu shahidan alaykum wa takunu shuhada ala an-nas, na nyinyi ummati Muhammad Mutakuwa ni mashahidi kwa watu, kwa nyumati zilizotangulia, ya kwamba mitume wao waliwafikishia ujumbe wa Allah. Nyinyi mtakuwa mashahidi juu ya hilo siku ya Kiyama. Watakunu shuhada ala nnas. Basi kwa neema hizi, kwa neema hii, faaqimu salata, basi simamisheni sala, wa atu zakata, na mutoe zaka, wa'tasimu billah, najifungamaneni na Allah subhanahu wa ta'ala, mtegemeeni yeye. Huwa maulakum, yeye ndiyo mola wenu. Fa ni'mal maula wa ni'man nasir. Ndugu zangu katika iman, fa khutbatuna al-yawm, khutba yetu ya leo itabeba unwani millata abikum Ibrahim. Uislamu ndiyo mila ya baba yenu Ibrahim. Enyi Waislamu, faya ayuha nnasu ibadallah, enyi watu waja wa Allah, i'lamu, tambueni enyi Waislamu ya kwamba Uislamu millata abikum Ibrahim, ndiyo mila ya baba yenu Ibrahim. Fa Ibrahim alayhi salam, Ibrahim fahuwa abuna, yeye ni baba yetu. Ibrahim alayhi salam ni abul anbiya, baba wa manabii. Qala al-imam al-mujaddid Muhammad ibn Abd al-Wahhab rahimahullah katika muqaddima wa risala yake ya al-usul al-thalatha, asema maneno haya: i'lam, tambua ewe Muislam, arshadaka Allah li ta'atihi, arshadaka Allah li ta'atihi, akuongoze wewe Allah kwenye taa yake. Anna al-hanifiyata millata Ibrahim, hakika ya hanifia milla ya Ibrahim, an ta'budu Allah wahdahu mukhlishan lahu ad-din, ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, hali ya kumtakasia yeye dini. Wabidhalika amara Allah jami'a an-nas, na kwa hilo Allah subhanahu wa ta'ala amewaamrisha watu wote. Wa khalaqahum laha, na akawaumba kwa ajili ya hilo ambayo ni tauhid. Millata abikum Ibrahim, milla ya baba yenu Ibrahim, tauhid, alislam, Uislam ndiyo milla ya baba yenu Ibrahim. والدليل قوله تعالى، شيخ akaleta dalil, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah subhanahu wa ta'ala asema, na sikuumba majini na wanadamu isipokuwa waniabudu. Wa maana ya'budun, na maana ya'budun ay yuwahidun, ni kunipwekesha mimi. Idha ndugu zangu katika imani, twatakiwa tufahamu mila ya baba yetu Ibrahim. Faya asafa, masikitiko yalioje kwa idhlali ya baadhi ya Waislamu wakadhalilika katika masiku machache yaliyotangulia yaliyopita ndani ya mitandao, kutokwa na maneno katika ndimi zao, kutokwa na maneno katika meseji zao, kuonyesha udhaifu mkubwa wa tauhid, kuonyesha udhaifu mkubwa wa kwamba Waislamu baadhi yao hawaisomi tauhid. Yasingewatoka maneno yale, yasingewatoka maneno yale. I'lamu ayuha almuslimun, Tambueni enyi Waislamu, millata abikum Ibrahim, milla ya baba yenu Ibrahim, hiya tauhid, huwa tauhid, ni tauhid, milla ya Ibrahim alayhi salam, na ndio Uislamu. Millata abikum Ibrahim huwa sammakum almuslimina min qabl wa fi hadha, yeye Allah amekuiteni nyinyi Waislamu katika vitabu vya zamani kabla ya Quran na katika hii Quran. Qala al-Imam al-Mujaddid rahimahullah, asema Imam al-Mujaddid Allah amrahamu, al-Islam, Uislam huwa al-istislam lillahi bitawhid. Uislamu maana yake ni kujisalimisha kwa Allah kwa kumpokesha yeye, wal-inqiyadu lahu bit-ta'a, na kumfuata yeye na kumnyenyekea yeye kwa kumtii, wal-bara'atu min ash-shirki wa ahlihi, na kujiweka mbali na ushirikina na washirikina. Na hii ndiyo mila ya Ibrahim. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه واتبع أثره إلى يوم الدين. أما بعد، سئل الشيخ الدكتور العلامة مفتي العام حاليا للمملكة العربية السعودية شيخ صالح ابن فوزان الفوزان حفظه الله تعالى. السائل يسأل: أحسن الله إليكم فضيلة الشيخ، بالنسبة للدعاء الذي ورد في Quran ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب، فهل يجوز للمسلم أن يدعو بهذا الدعاء إن مات أبوه وأمه على الكفر؟ فأجاب الشيخ حفظه الله تعالى: لا يجوز للمسلم أن يدعو لوالديه الكافرين وألا يستغفر لهم، لقوله تعالى: ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم. Aliulizwa Sheikh الدكتور العلامة صالح ابن فوزان الفوزان حفظه الله, swali aliloulizwa ambiwa kulingana na dua iliyokuja katika Quran, Rabbana ighfir li waliwalidayya walilmu'minina yawma yaqumul hisab, ewe Mola wetu nisamehe mimi pamoja na wazazi wangu wawili na waumini siku ya kusimama hisab, siku itakayosimama hisab. Fahal yajuzu lilmuslim, je yafaa kwa muislam an yad'u bihadha ad-du'a, kuomba dua hii, in mata abuhu wa ummuhu, ikiwa atakufa babake na mamake, ala al-kufr, na wakafa juu ya ukafiri. Faajaba, akajibu Sheikh hafidhahullah, la yajuzu lilmuslim, haifai kwa muislam an yad'u liwalidayhi alkafirin, kuwaombea wazazi wake makafiri, wala an yastaghfira lahum, wala kuwaombea msamaha, liqaulihi ta'ala, kupitia kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, ma kana linnabi walladhina amanu, haimpasi mtume na wale walioamini, an yastaghfiru lilmushrikin, kuwaombea msamaha washirikina, walau kanu uli qurba, hata kama ni jamaa zao wa karibu, Min ba'di ma tabayyana lahum, baada ya kuwabainikia wao, annahum ashabul jahim, ya kwamba wao ni watu wa motoni. Baada ya kuwabainikia wao, bimaana wakafa katika kufur. والنبي صلى الله عليه وسلم, na mtume sallallahu alayhi wasallam, istadhana rabbahu an yazura qabra ummi, alimuomba Mola wake idhini azuru kabri ya mama yake. Faadhina lahu, Allah akampa idhini, akamruhusu aende. Fazara qabraha, Mtume sallallahu alayhi wasallam akazuru kaburi la mama yake. Thumma stadhanahu an yastaghfira laha, kisha akamwomba tena Allah ampe idhini amuombee msamaha mama yake. Fanahahu Allahu an dhalik, Allah akamkataza mtume juu ya jambo hilo. Nahahu an yastaghfira li ummi, alimkataza asimuombee msamaha mama yake. Aendelea Sheikh kusema, fadalla ala anna almuslim la yastaghfir lilkafir. Kwa tukio hili ikatufahamisha na kutujulisha ya kwamba haifai kwa Muislamu kumuombea msamaha asiyekuwa Muislamu, yani kafiri, walau kana abahu au ummuhu, hata kama ni baba yake au mama yake. Ma kana linnabi walladhina amanu, haimpasi mtume na waumini